Kwa majina naitwa Henrico Atanasi kutoka Kinyerezi, Dar es Salaam. Kwa mimi ambavyo naelewa kuhusu msemo wa au methali ya asiyesikia la mkuu huvunjika guu, maana yake ni kwamba ni yule mtu ambaye anashauriwa kuhusu kitu fulani asikifanye, lakini pengine kwa ajili ya ukaidi anaamua kukifanya, lakini mwisho wa siku inakuja kumletea matokeo ambayo ni negative, inakuja kumwathiri katika maisha yake na inaweza ikamharibia kwenye ramani nzima ya maisha yake. Kwa hivyo mfano mtu unaambiwa acha hiki usikifanye, lakini kwa kuamini upo sahihi ukaamua kukifanya tu, lakini mwisho wa siku unaweza ukaja kuharibikiwa na ukavuruga, ukawa hauna dira tena na hicho kitu, na ikaweza kukuathiri kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hivyo kwa jinsi ambavyo ninaelewa hivyo kwamba mtu asiyesikia la mkuu huvunjika guu, maana yake ndio hiyo.
Naitwa Norbert Kalinga, natoka Kinyerezi Zimbili. Kwa vile mimi ambayo najua asiyesikia la mkuu ni kwamba yule mtu ambaye hapendi kusikiliza ushauri kutoka kwa wazazi au kwa wakubwa waliomzidi umri, mwisho wa siku anaweza kupata matatizo kwamba hajasikiliza ule ushauri ambao waliomtangulia kiumri wamemshauri kwamba fuata njia hii hapa hii, na yeye akakinguka kaenda kufuata njia nyingine ambayo yeye anaijua, na mwisho wa siku anaambulia kupata matatizo. Ndio hicho ambacho mimi nakijua.
Kwa jina naitwa Nurat Hamisi, nasoma shule ya msingi Liwiti, nipo darasa la 6. Maana asiyesikia la mkuu sisi bado hatujafundishwa.
Naitwa Elizabeth Jackson, natokea Dar es Salaam, Tabata Kinyerezi. Ninavyofahamu mimi, asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Maana yake yani mtu asimsikiliza mkubwa au mzazi wake, chochote kibaya kinaweza kukamtokea. Kwa hiyo unatakiwa umsikilize mkubwa au mzazi anapokueleza.